Zile katika wale watu waliokuwa wanatoa tiba, baadhi yao walikuwa katika peji zao wanaweka picha chafu na nini. Mara mwanzo alikuwa anajizuia zioni, lakini baadaye akaingia kushawishika, akawa anazifungua taratibu taratibu. Kuna siku ile jambo likawa la ada sirria zimenirudia tena, isipokuwa likawa anafanya mara chache chache sana, ima akaa kwa mwezi mara moja akizitizama zile picha. Sasa baadaye kaenda hii hali inajirudia, akawa anafika mahala na kufika sasa kwa wiki anafanya mara moja baada ya kutizama lakini zile picha. Kwa hiyo baadaye ile hali ikawa inamsumbua, baadaye inafika wakati anakaa baada ya siku 5, ikawa interview yake lakini inakuwa siku 5 siku 2. Kwa hadi sasa hivi jitahidi aache, achane nalo, na jambo lako la kuoa anatarajia mwakani. Sasa ikawa ile jambo linamsumbua katika akili yake jinsi ya kuweza kuliacha, anatarajia pia kupewa miongozo, miongozo ipi ambayo yeye alazimiana nayo ili hii ni miongoni mwa sababu ya wewe kuliacha hili jambo biidhnillah moja kwa moja na kuweza kuwa huru na kuepukana na hili jambo, kwa sababu yeye anajitahidi kuzuia na kujizuia na zina, lakini changamoto inamsumbua ni na hii haingii isipokuwa mpaka aende kupekua katika zile tovuti za picha ambazo si za sawa, video chafu. Lakini pia baada ya kupekua muda mchache, akishafanya kile kitu anaanza kujilaumu na hazifungui zile kwa kufanya istiqrari kwamba anakuwa anarejelea, isipokuwa baada ya siku akimbana au akisema niangalie hiki, ndio inakuwa inafanyaje, inamsumbua hiyo hali. Kwa hiyo nilikuwa naomba miongozo yako ustadhi, barakallahu fik.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi alkarim, barakallahu fikum. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim nabiyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يطهر قلوبنا من المحرمات والشهوات، وأن يحصن فروجنا من المحرمات. أخي الكريم بارك الله فيكم. Ndugu yetu huyu ambaye umemuelezea hapa anapatwa na jambo kubwa, anapatwa na msiba mzito, amrun adhim, jambo kubwa sana. Musiba uliompata ni musiba mkubwa. Sisi tuna wajibu wa kumwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala amtoe katika hichi kifungu ambacho yeye amejifunga ndani yake. Allah amuondoshe katika hilo na amfanyie wepesi katika hilo, kwa sababu vijana wengi leo hii hilo jambo limekuwa likiwaumiza na kuwatesa katika maisha yao. Jambo la adatu sirria, masturbation, linawaumiza vijana wengi sana, wale ambao bado hawajaingia katika ndoa, lakini vile vile athari zimekuwa kubwa na zimekithiri sana kwa wale ambao tayari wameshaingia katika ndoa, wamejikuta hawawezi kumiliki kitendo cha ndoa kwa sababu ya athari iliyopatikana kutokana na hichi kitendo cha adatu sirria, masturbation. Sasa kwa kumsaidia huyu ndugu yetu, barakallahu fikum, kuna mambo kadhaa ambayo ahlul ilmi wametoa kama irshadat, kama miongozo kwa mtu ambaye ni mwenye kusibiwa na shida mfano wa hii. Na hizi irshadat ahlul ilmi wamezigawanya katika janib nne, katika pande nne. Upande wa kwanza ahlul ilmi wamezungumzia katika upande wa al-iman, fi janib al-imani, katika upande wa kiimani. Na sehemu ya pili ahlul ilmi wamezungumzia katika upande wa as-suluk wal adat, mienendo na tabia na desturi. Na upande wa tatu ahlul ilmi wamezungumzia katika kutafuta msaada kwa watu wengine, awamilu musaadatin ukhra, kutumia misaada mingine au mambo mengine ambayo yanaweza kukusaidia wewe ukaweza kuepukana na hiyo adatu sirria. Na upande wa nne ahlul ilmi wamezungumzia katika kipengele cha al-intikas, yani al-yasu min rahmatillah, kukata tamaa na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi insha Allahu ta'ala Tutajaribu kupita katika haya maelezo ambayo wameyataja ahlul ilmi kwa ajili ya kumsaidia ndugu yetu huyu ili aweze kuwachana na hii adatu sirria, aweze kuwachana na hii tabia ambayo inamtafuna siku hadi siku. Jambo la kwanza, tukianza kabisa katika upande wa al-iman, fi janib al-imani, katika upande wa kiiman, ahlul ilmi wanaeleza ya kwamba jambo la mwanzo kabisa ni at-taubatu wad-du'a. Jambo la mwanzo ni kutubia, at-taubatu, tubie, warujuu ila Allah, na kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, walinabatu ilayhi, na kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hili ni dhambi. Hichi kitendo ambacho amekifanya ni kitendo ambacho kinawajibika at-tauba, lazima atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala min hadha al-amal as-sayyi, kutokana na hili tendo baya ambalo yeye amekuwa akilifanya. Wa ma'a dhalika ad-du'a, pamoja na hilo amuombe dua Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aseme, akithirishe kusema astaghfirullah bisidqin, kwa ukweli kutoka katika nafsi, akithirishe sana istighfar. Kadhalika aombe dua, Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji. Mara nyingi akithirishe kusoma maneno hayo, Allahumma tahhir qalbi wa hassin farji, ewe Allah utaharishe moyo wangu kutokana na almuharramat na ashahawat almuharrama na ashubuhat, na uhifadhi tupu yangu kutokana na matendo ya haramu. Kwa hivyo akithirishe sana kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili ambalo ahlul ilmi wamelitaja katika upande wa al-iman ni adh-dhikru wal-Qur'an, ni kukithirisha al-adhkar, lakini vile vile kukithirisha qira'atul Qur'an, tilawatul Qur'an, kuisoma Qur'an. Ahlul ilmi wanaeleza hafidh ala adhkari sabahi wal masa, hakikisha unazihifadhi adhkari za asubuhi na jioni. Waqra'i alqur'ana, na usome Qur'an. Wa akthir min la hawla wala quwwata illa billah, kithirisha sana kusema la hawla wala quwwata illa billah. Haya maneno ni maneno ambayo adhim jidda. Leo kama mwanadamu Muislamu atadumu nayo, basi huenda ikawa ni sababu ya yeye kuhifadhika kutokana na machafu. Kwa hivyo tunamhusia pia ndugu yetu akithirishe yale tuliyoyatanguliza kuyataja katika maneno, lakini vile vile akithirishe kusema la haula wala quwwata illa billah. Kadhalika jambo la tatu ni as-salawatu wal adhkar, kuswali swala vile ipasavyo, lakini vile vile kufanya adhkar, nyiradi za kuingia na kutoka, za kuvaa na kuvua, za kula na kushiba, zote hizo azikithirishe ziwe nyingi kwake. Lakini muhimu swala, swala aziswali kama vile ambavyo ilivyofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo anaeleza ahlul ilmi, hafidh ala salawati fi jamaa, ihifadhi swala katika jamaa, hakikisha swala unaiswali jamaatan, khasatan alfajiri, hasa hasa swala ya alfajiri. Hakikisha swala ya alfajiri unaiswali jamaatan fil masjid, msikitini. Hakikisha hilo, kwa sababu watu wengi swala hii imekuwa nzito kwa wao. Watu wengi hawaswali alfajiri misikitini, wengi wanaswali majumbani mwao. Kwa hivyo ihifadhi swala ya alfajiri msikitini na zihifadhi swala nyingine zote msikitini. Hilo ni jambo la kwanza katika upande wa al-iman. Rekebisha hayo na Allah subhanahu wa ta'ala atakusaidia. Thaniyan, jambo la pili katika mambo ambayo yameyataja ahlul ilmi katika hatua za kuelekea kuondokana na tatizo hilo ni taghyiru suluki wal adat, ni kubadilisha mienendo na desturi. Ile mienendo uliyokuwa nayo na zile desturi ulizokuwa nazo, sasa ni wakati wa kuibadilisha mienendo hiyo na kuzibadilisha desturi hizo. Jambo la kwanza katika kubadilisha mienendo na desturi na ada, ghaddu albasar, ni kuyainamisha chini macho. Ghaddu albasar, kuyainamisha chini macho. Hakikisha unapotembea barabarani, basi macho yako umeyainamisha chini ili usije ukatazama muharramat. Kwa hivyo wanaeleza ahlul ilmi, ibtaid ani suwar, jiepushe na picha, hasa hasa picha za utupu, picha za wanawake ambao wanaonekana wako tupu, jiepushe na picha hizo. Wal aghani almuthira, na nyimbo mbalimbali ambazo zenye kuibua zile hisia za matamanivu.
ambayo yanaweza kukupelekea wewe kupata shahwa na ukaingia kufanya kitendo ambacho ni cha haramu. Kwa hivyo jambo la mwanzo katika kubadilisha mwenendo na kubadilisha desturi ulizonazo, kwanza kabisa inamisha chini macho yako, usitazame mambo ya haramu. Lakini jambo la pili ni shughulul faragh, ni kushughulisha ule muda wako unaoupata. Hakikisha ile faragha unayoipata unaishughulisha kweli kweli. Wanaeleza ahlul ilmi, imla waqtaka birriyadha, ujaze wakati wako kwa mazoezi. Fanya mazoezi sana, hakikisha unafanya mazoezi ya kukimbia, kuruka kichurachura, kupiga pushapu na mazoezi kadha wa kadha. Wakadhalika alqiraa, ushughulishe wakati wako na kusoma alquran. Soma Quran, hakikisha unamaliza safha, unamaliza juzuu mbili tatu. Kadhalika wataallum, na kujifunza. Hakikisha muda wako umeujaza alilm, kujifunza ilmu, au tatawwu, au hakikisha muda wako umeujaza sunna, kufanya ibadati za sunna. Ukifanya hivyo utaiokoa nafsi yako na hili janga ambalo uko nalo muda huo. Lakini kadhalika jambo la tatu katika upande wa taghyiru suluki wal adat ni tanzimu naum. Hakikisha unaupangilia usingizi wako vizuri. Nim ala tahara, jambo la kwanza, nim ala taharatin, lala ukiwa na tahara. Hakikisha wakati wa kulala unalala ukiwa na tahara, ili sheitani asiwezi kukuingilia, sheitani asiwezi kukugusa. Lakini kadhalika iqra adhkara an-naum, hakikisha zile adhkari za wakati wa kulala unazisoma kabla almanam, kabla ya kulala. Lakini kadhalika la tutil albaqaa fi as-sariri biduni haja, usirefushe kubakia sana katika kitanda pasi na haja. Kama hakuna haja ya kubakia sana kitandani muda mrefu, basi usilirefushe hilo. Hakikisha unapoamka basi unaendelea na shughuli zako nyingine. Lakini la mwisho katika kubadilisha mienendo na ada ni taghyiru bi'ati alhammam, ni kubadilisha mazingira ya chooni, ya hammam, bafuni kule unakokoga. Kwanza iqra al-adhkar, soma adhkari za kabla ya kuingia na wakati wa kutoka. Lakini vile vile la tamkuth tawilan, usikae chooni muda mrefu. Katika mambo yanayowapelekea vijana wengi kujiingiza kwenye hili na kurahisika kwa wao ni kukaa muda mrefu chooni, kuhakikisha haukai muda mrefu. Lakini kadhalika watajannab mudaabata al-a'dha bisabun, jiepushe na kuchezea tupu kwa sabuni. Hakikisha tupu yako huichezei kwa kutumia sabuni. Kadhalika viungo vingine ambavyo vinaweza vikapelekea kuibua hisia kwa wewe, hakikisha hilo jambo unajiepusha nalo na unajiweka nalo mbali. Huu ni upande wa pili, upande wa taghyiru suluki wal adati. Thalithan, upande wa tatu wa awamilu musaadatin ukhra, visaidizi vingine ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe kuepukana na adatu sirria. Jambo la kwanza ni asiyam, funga. Sum tatawuan, funga za sunna, litahdhibi ashahawati, kwa ajili ya kuyazuia yale matamanio yako, kama amara nabiyu sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wafunge, na Mtume akasema as-sawmu junna, funga ni kinga na funga ni ngao, inaweza kukuzuia wewe kutokana na mambo ya almuharramat. Hilo ni jambo la kwanza katika visaidizi vingine. Jambo la pili katika visaidizi vingine ni suhbatu as-saliha au as-suhbatu saliha, kusuhubiana na watu wema, jalis as-salihin, kana watu wema, alladhina yu'inunaka ala alkhair, wale ambao watakusaidia wewe katika mambo ya kheri, hao ndio ukae nao, wale watakaokukumbusha kifo, wale watakaokukumbusha as-sala, wale watakaokukumbusha al-adhkar, wale watakaokukumbusha at-taallum, kujifunza al-ilm an-nafi'. Hao ndio kaa nao muda mwingi, na wala usikae na watu wa kupoteza muda duniani. Hao watakupotezea wakati wako na mwisho wa siku utaingia katika muharramati. Na jambo la tatu katika visaidizi vingine ni tadhakuri almustaqbal, Ni kukumbuka utadhakuru almustakbal, kukumbuka mustakbali wako. Wewe mustakbali wako umepanga nini? Kwa hivyo tadhakkar zawjataka almustakbaliya, mkumbuke mkeo atakayekuja baadaye. Wahris ala sihatik, na uipupie afya yako, wa saadatiha, na vile vile uipupie furaha yake na mafanikio yake mke wako. Kwa hivyo mtazame pia mke wako anayekuja, utaishi naye vipi, utakaa naye vipi? Lazima uwe na nguvu za kujitosheleza. Sasa ikiwa huna, basi matengamano hayatakuwa mazuri katika ndoa. Kwa hivyo likumbuke hilo pia, ukilikumbuka basi acha hicho ambacho unachokifanya. Na jambo la nne katika visaidizi vingine ni al-isti'anatu bizawaji, ni kujisaidia we mwenyewe kwa kuoa. Hakikisha we mwenyewe unalielekea jambo la kuoa, lakin idha istata'ta, pale utakapoweza jambo la kuoa, fabadir bizawaji, kupia jambo la kuoa, fahuwa ahsanu lilfarj, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la nne katika mambo ambayo yatakusaidia wewe ndugu yangu Muislam, barakallahu fik, kuepukana na hiyo tabia ulionayo hivi sasa, Allah akufanyie wepesi. Jambo la nne, pale itakapokuja intikas wal yas, kukata tamaa, la tayas, usikate tamaa, la taqnat, usikate tamaa, usikate tamaa ukaona kwamba mimi tayari sasa nimeshaharibikiwa, acha niendelee tu. La hasha wakalla, usikate tamaa. At-taubatu tajubu ma qablaha, tauba inayafuta yote yaliyokuwa kabla yake. Ndio Mtume anasema at-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu. Naam, yule mwenye kutubia kutokana na dhambi ni kana kwamba hana dhambi. Kwa hivyo tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, narejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na msimamo katika hilo. Lakini kadhalik la tusirra ala dhanb, usiendelee katika jambo la dhambi. Hakikisha umejiweka mbali na hilo jambo la dhambi, usiendelee nalo. Bal badir bitaubati alfawriya, bali harakisha tauba ya papo hapo. Unapofanya dhambi tu basi tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo usikate tamaa na huruma za Allah kwamba Allah hatonisamehe au sitobadilika. Hapana, usikate tamaa na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalik istamir fi almuqawama, endelea na almuqawama, endelea kujiimarisha kifikra, endelea kujiimarisha kifikra. Kullama jaat fikratun sayyi'a, kila zinapokuja fikra mbovu, fikra mbaya za wewe kufanya adatun sirriya, basi ruddaha biamalin salih, irejeshe fikra hiyo kwa kutenda tendo jema. Unapofikiria tu kufanya hivyo, basi leta istighfar. Unapofikiria kufanya hivyo, leta adhkar, la hawla wala quwwata illa billah. Unapofikiria kufanya hivyo, chukua mashaf, soma. Unapofikiria kufanya hivyo, sali rakaa mbili za sunna. Famuqawamatu alfikra ashalu min muqawamati athariha, kwa sababu kupambana na fikra ni kwepesi zaidi kuliko kupambana na athari yake. Kupambana na fikra, kuizuia, ni kwepesi zaidi kuliko kupambana na ile athari itakayopatikana baada ya fikra mbaya kuifanyia kazi. Athari yake itakapokuja mbaya, basi ujue utatumia nguvu kubwa kwenye kuiondosha athari hiyo. Kwa hivyo jitahidi ewe ndugu yangu Muislam, barakallahu fik. Lakini mwisho kabisa wanaeleza ahlul ilmi, idha istamarrat almushkila, mushkila utakapoendelea ukawa unazidi, wa atharat ala hayatik, na ukaleta athari mbaya katika maisha yako, basi wanaeleza ahlul ilmi, fakir fi istisharati tabibin, basi fikiria katika kutaka ushauri kwa daktari au mutakhasisin au wale maspecialisti fi lilaji bilkalam, kwa kutibiwa kupitia maneno, wale wanasaikolojia ambao wanaweza kwa kupa maneno ya kisaikolojia na ukaondokana na hilo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, jitahidi katika haya. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala azitengeneze hali zetu na atuepushe na muharramati na atupe maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Na ushughulisha wakati wetu fi taatihi, katika kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa barakallahu fikum.